Jamvi letu tutalitandika kwa sababu Januari hii kina mama wanawake wamekuwa wakilalamika sana kuelemewa na majukumu, hasa inapokuja msimu wa Januari, kwa sababu wanatakiwa watoto warudi shule, watoto wengine ndo wanakwenda kuandikishwa, wanaanza shule, mwingine ndo anaenda darasa lingine linalofuata. Kwa hiyo majukumu na mahitaji yanakuwa ni mengi sana, na wanakuwa wanaelemewa sana, wanafanya vitu vingi sana, na yote wanalalamikiwa kwa sababu ya kutelekezewa watoto, kutosaidiwa majukumu na wanaume ambao wamepata nao watoto. Mwingine ni mjamzito, lakini analalamika kwamba baada ya kupewa ujauzito hapati huduma ama msaada kutoka kwa mwanaume ambaye amempatia ujauzito. Sawa, tuna ustawi wa jamii. Mbali na ustawi wa jamii, sheria inatoa hukumu gani kwa mwanaume anayetelekeza mtoto ama anayekataa mimba? Na ndio maana leo tuko na afisa sheria hapa, Alfred Afa, ambaye atatupa ufafanuzi wa kisheria mzuri kabisa ili tuweze kujua kwamba okay, nikitaka kupiga hatua ya mbele na kwenda kumshtaki huyu mwanaume, pengine sheria, kuna kifungu cha sheria ambacho kitambana na mimi nitaweza kupata msaada. Tafadhali mwanasheria, karibu sana, jitambulishe vizuri kwa majirani na unapotokea, alafu tuanze moja kwa moja mazungumzo yetu.
Asante ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi ya kunialika hapa Crown Media.
Karibu sana.
Yes. Kwa majina kama hivyo nitambulisha, naitwa Alfred Afa, natokea Miles Law Attorneys. Mimi ni afisa sheria.
Okay.
Yes.
Karibu sana. Sasa umesikia mada yetu, na wakati mmekaa pale Naumi Lounge, wakati mnasubiri kuingia, alikugusia na mkaanza kuzungumza. Tumekuwa tukielekezwa kuelekea ustawi wa jamii pale ambapo tunakutana na haya matatizo ya kutoelewana na wazazi wenzetu, wao kushindwa kuhudumia watoto, wengine kuwatelekeza kabisa na kuwakataa, na watu kukataa mimba. Lakini inaonekana kama ustawi wa jamii hakuna msaada mkubwa ambao wanawake hawa wamekuwa wakiupata. Sasa huku upande wa pili kwenye sheria, kuna kifungu chochote cha sheria ambacho kinambana au kumlazimisha mwanaume aliyekataa ujauzito ama kutelekeza mtoto?
Asante. Labda tungeanza kuangalia eneo la kwanza la mwanaume kukataa mimba. Yes. Mwanaume kukataa mimba katika sura ya kisheria si kwamba moja kwa moja inatafsiri ni kosa. Haina maana ni kosa moja kwa moja kwamba kusema kwamba bwana mtoto mimba hii si ya kwangu. Si kosa.
Kwa nini sio kosa?
Si kosa kwa sababu haya masuala ukiyatazama yanahusisha mahusiano kati ya huyu mume na huyu mwanamke. Sasa changamoto za kimahusiano zinaweza kapelekea mtu akasema bwana hapana, mimba hii au ujauzito huu sio wa kwangu. Na sheria haimng'ang'anizi kwamba kwa sababu tu kuna mama anasema ile ule ujauzito ni wa kwake yule mwanaume, basi moja kwa moja ule ujauzito ni wa kwake. Na tukumbuke kwamba tunapozungumzia mimba au ujauzito ni kwamba kiumbe kile bado kiko tumboni mwa mama hakijatoka.
Sorry, tafadhali sogelea mic kidogo.
Yes, asante. Kile kiumbe bado kiko tumboni kwa mama yake hakijatoka. Kwa hiyo sasa uhakika kuwa kwamba yule ndiye baba halisi wa kile kiumbe kilichokuwa ndani, iwapo inapotokea mwanaume anakataa, moja kwa moja ikiweza kutafsiriwa kwamba ni kosa kisheria.
Okay.
Unless ingetokea kwamba basi baba anakataa, anapitiliza sasa, na either anashawishi labda yule mama kwamba labda yule mwanamke mwenye ujauzito either wafanye utaratibu watoe ile ujauzito. Hapo inapelekea kosa kwa sababu moja kwa moja ushiriki wa either kushauri au kusaidia kitendo cha kosa kufanyika ni kosa pia, na sheria imeeleza makosa na adhabu.
Okay.
Kushiriki. Kwa kama atakuwa ameshikwa namna hiyo ni sawa, lakini tu katika kusema tu kwamba mimba si ya kwangu au ujauzito sio kwangu haitoshi kwamba hilo ni kosa la kisheria.
Na hapo kwenye kushawishi ujauzito uweze kutolewa itahesabiwa kosa kisheria, kwa sababu aliyeshiriki na aliyeshawishi na atakayetoa wote wanakutwa kwenye wanajikuta matatani kisheria.
Yes. Ni kweli, kwa sababu iwapo itatokea kwamba mama mjamzito analalamika au anamlalamikia mwanaume ile kwamba ndiye aliyempa ule ujauzito, na kukawa kuna ushahidi wa ziada ambao unaonyesha kwamba labda hawa watu katika mahusiano yao waliweza aidha kuzungumza, Kutumia na message, walikwenda labda au walimshawishi kwa kutumia nguvu kwamba lazima utumie dawa hizi au ufanye chochote kile, lazima mtoto atoke. Hicho ni kitendo, ni kosa ambacho kitaripotiwa kama makosa mengine.
Kwa hiyo hapo lazima uwe na ushahidi pia wakati unakwenda kumshitaki.
Lazima, kwa sababu hivi hivi tu mtu akisema kwamba huu ujauzito sio kwangu haitoshi, kwa sababu huenda kuna changamoto ambazo zinapelekea mpaka yule mwanaume anakataa ule ujauzito.
Yaani changamoto zipi hizo ambazo mwanaume anakataa?
Sawa.
Kwa sababu mimi na labda niko na mwenza wangu tuko kwenye mahusiano zaidi ya mwaka mmoja na najua mimi nashiriki naye lile tendo.
Changamoto
Sasa leo hii napata ujauzito, unaponiambia kwamba mimba sio ya kwangu, unajua kuna vitu ambavyo unaanza kuwaza na kufikiria na haujawahi kunikuta na kithibitisho chochote kwamba labda nilishawahi kuchiti na mtu mwingine.
Ni kweli kabisa. Swala la mahusiano tukumbuke kwamba ni swala la faragha ya watu wawili. Sasa hatuwezi kuwapima kwa muda waliokaa, hatuwezi kujua ndani mara nyingi kuna vitu gani, kwa sababu migongano ni mingi na masuala ya uaminifu. Kuna huwezi kujua labda yule bwana na taarifa za kuna mtu anasema kwamba ni yeye ndo mwenye ile mimba pale. Kwa hiyo mtu anaweza kawa na sababu mbalimbali ambazo zinampelekea akasema bwana, hapana, hichi kitu si cha kwangu.
Okay.
Ndio.
Na ikitokea sasa okay, kwamba najua kwa sababu bado ni ujauzito, siwezi kumshika huyu bwana na kumpeleka kwenye sheria kwamba kakataa ujauzito. Nini ambacho natakiwa nifanye ili kuweza kupata msaada wa kisheria? Au natakiwa nisubiri mpaka hatua gani ili niweze kufata utaratibu wa kisheria ili yule bwana aweze kuwajibishwa?
Ni kweli mtoto anapokuwa ameshazaliwa anakuwa ana haki zote chini ya sheria ya ulinzi na haki za watoto, yani sheria ya watoto. Sheria kuna utaratibu ambao huyu mama ambaye sasa ameshajifungua mtoto anaweza akazifuata. Moja, anaweza kufanya utaratibu wa kiuchunguzi kama kupima vinasaba au DNA ili kuona kwamba ni kweli labda yule mtoto aliyezaliwa sasa ni baba yake ndio yule. Na iwapo itathibitika kwamba ndio baba ya mtoto, basi anaweza akatumia utaratibu wa kimahakama ili kuweza kushinikiza kwamba kuona haki za mtoto zinapatikana kama sheria ambavyo imeziweka wazi haki za mtoto na haki ya ulinzi na matunzo na kila kitu.
Na huo upimaji wa vinasaba ili kuthibitisha kama mtoto ni wa huyo mwanaume aliyekataa mtoto, ni mwanamke mwenyewe ndo anachukua hatua ya kwenda kupima au ni lazima kuwe na shinikizo la kisheria ama andiko la kisheria ambalo linamuongoza yeye kwenda kufuata huo utaratibu?
Hapana, of course haya maswala ni maswala ya mazungumzo zaidi kati ya pande hizi mbili. Mara nyingi inatokea either upande mmoja unaweza kukwamisha hilo zoezi kwa sababu ambazo anazijua yeye mwenyewe mtu huyu, lakini kumshinikiza ni changamoto pia, kwa sababu hakuna sheria ambayo inaonyesha moja kwa moja kwamba kuna lazimishwa kwenda kufanya hivyo, isipokuwa hawa watu wawili watakapozungumza, na kwa sababu tunaamini watu wenye ustawi wanaelewa wajibu waliokuwa nao, wanaweza wakachukua hizo hatua za kwenda pamoja na kuweza kujua uhalali au uhakika mtoto huyo aidha ni wa nani, ni wa baba au mtu mwingine.
Mbona kama hizi sheria huku kwetu hazina makali,
Hazikati vile inavyotakiwa.
hazikati vile inavyotakiwa ukilinganisha na kwa wenzetu, nchi za wenzetu ambazo unaona ni namna gani wanaume wanabananishwa pale ambapo mwanaume inathibitika kwamba huyu mtoto ni kwako, ama hata inaanzia pale kwenye hatua ya ujauzito, labda pengine chochote kitafanyika ili kuweza kuweka mazingira mazuri kwa ule mwanamke kuelekea kupata mtoto na haki kuweza kutendeka huko.
Wa kwako.
Kwa nini imekuwa hivi hapa kwetu?
Changamoto nadhani inajitokeza zaidi kutokana na ukitazama mambo jinsi yalivyo, yana masuala ya morals, mambo ya maadili zaidi. Ndio asili ya haya masuala. Kama watu hawa ambao wana mpango wa pamoja, aidha wa kuwa na mpango wa kujenga familia, ni watu ambao lazima wana mipango toka mwanzo. Kwa wanapokosea hatua za awali za maisha ya kawaida, yanapelekea ugumu sana kwenye kuchukua hatua za kisheria huku mbele baadaye, kwa sababu unakuta mambo mengi ni mambo ya hiari, ni watu ambao wamefanya tu kwa ridhaa zao wenyewe, lakini hawakupanga mipango ya baadaye itakuwaje. Kwa hiyo unakuta kwamba ni kuja kwa na mazingira ya kisheria inakuwa ni vigumu sana, unless kama watakuwa wamepitia familia ambazo walau unaweza kusema ambazo zinajitambua, zina kumbukumbu vizuri kwamba watoto ni baba huyu, wana vyeti vya kuzaliwa na kila kitu, wana ushahidi wa kutosha, wanaweza kwenda Kupata haki zao za msingi. Lakini tofauti na hivyo, changamoto inakuja kutokana sana na mahusiano ya awali ya hizi pande mbili katika kuamua mustakabali wa maisha yao.
Sawa, tukirudi sasa kwenye swala la kwamba imeshatokea mtoto amezaliwa na nimefanikiwa kwenda kupima vinasaba na imegundulika kwamba yule baba ni baba wa mzazi wa yule mtoto ama wale watoto ambao hatoi huduma. Hapo sheria sasa inachukua ina mhukumu vipi yule mwanaume?
Sheria inachofanya tu ni kuhakikisha, inalenga kuhakikisha kwamba baba anawajibika katika kulea na kumtunza yule mtoto iwapo itathibitika, na atajibika kufanya hivyo, na sheria iwapo atashindwa kutekeleza, basi hivyo sheria mahakama au sheria ikamlazimisha aweze kutekeleza ule wajibu wake.
Okay.
Ndio.
Na pale kwenye kumlazimisha nini huwa kinafanyika sasa ili kulazimisha kwamba sasa huyu ni lazima atimize wajibu wake kama baba kwenye malezi ya watoto wake?
Ni kweli katika utekelezaji wa amri kama hizo katika utekelezaji wa amri hizo kwenye mahakama zetu au katika maamuzi mengi tunaona kwamba mahakama hiyo anatoa tu maelekezo au amri kwamba baba atajibika kutekeleza moja, mbili, tatu, aidha kuwasomesha watoto, kulipa ada, kutoa support ya chakula na vitu vingine.
Mike, Mike, Mike.
Sasa inapotokea kama unavyosema baba anashindwa kufanya ule wajibu, wakati mwingine inakuwa ni changamoto sana, kwa sababu kama ninavyosema leo hii ingekuwa ni kama makosa mengine, unaweza kusema baba leo umpe labda adhabu ya kwenda jela au labda apate fine. Lakini leo hii kwa mfano ukifikiria baba apate adhabu ya namna hiyo, kama ingekuwa kama kweli sheria ingekuwa inatupeleka huku kufika sehemu baba akapata adhabu kama hiyo, hawa watoto wataishije na baba akiwa yuko ndani? Kwa hiyo sheria imeelekeza tu kwamba bwana, itatolewa amri na baba atapaswa kufanya hivyo. Sasa swala kwamba ni utashi pia wakati mwingine baba kutekeleza zile amri kama ambavyo zimeamriwa kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Kama kama ameamuliwa, anaweza kaa na mwisho wa siku hana uwezo wa kufanya vile, uchumi umeshuka, au sababu nyingine ambazo zinapelekea anashindwa kutekeleza zile amri za mahakama.
Kwa hiyo tunaona hapa kwamba sheria imewaonea huruma hawa watu, na unahisi kuna haja ya kuboresha hizi sheria ili baba aweze kuwajibika ama kuwajibishwa kutokana na hichi ambacho kinaendelea, kwa sababu unakuta mzee mwingine ana uwezo tu, lakini ameamua tu anafanya ujeuri.
Imewabeba. Eti mzee.
Ana uwezo, anafanya tu ujeuri, anakwambia siwezi kulea.
Kwani mzee?
Anaamua tu kwa sababu ya mambo yake. Kama hivyo tunasema wazazi wawili wameshindwana, swala la kuachana linapokuja ina maana wameamua kuachana, wameshindwana, lakini yeye kulea mtoto hataki.
Ndio.
Kwa nini nyinyi wanasheria msikae mkaangalia tena upya kuhusiana na hili swala, ili hawa watu mwisho wa siku wajue kabisa kwamba nitakapofanya hivi basi mimi naenda jela mwaka mmoja au miezi 6. Mtu akishahisi hivyo, nadhani hii itakuwa ndo dawa ambapo kila mmoja atajua kabisa, okay, nimempa mimba mtu, huyu mtoto ni wa kwangu, imethibitika, kwa nikienda jela mambo yangu yatasimama. Mnaonaje hili swala nyinyi kama wanasheria?
Kwa kweli kwa sasa hivi sheria nadhani ziko vizuri tu. Ziko vizuri.
Lakini bado mmebebwa.
Changamoto hapana, tuweze kusema zimebebwa, lakini ushauri mkubwa nadhani tungejielekeza sisi wenyewe kama wanajamii kwenye kuhakikisha kwamba tunajaribu kupanga mipango yetu vizuri ya pamoja, kwa sababu na kuchukua wajibu wetu, kwa sababu kama tunasema kwamba kuna ustawi kwenye jamii, maana yake tunaamini hawa watu ni watu ambao wamestaarabika, wanafahamu wajibu wao. Kwa hiyo iwapo tutatekeleza wajibu wetu mapema, hizi changamoto nyingine haziwezi kujitokeza. Lakini kwa sasa msimamo wa kisheria uko vizuri. Mtu yote ambaye ana changamoto aidha za malezi au matunzo anaweza kwenda kwenye mahakama zetu na akapata haki zake za msingi.
Na tutapokea simu ya msikilizaji kama atakuwa na swali hapa kwenye haya ambayo mwanasheria ameyazungumza, lakini tunao Azam TV. Wakati na kutajia namba ya simu unajiandaa kupiga, tutakupa habari njema kutoka Azam. Tupigie simu yako kupitia namba 0777 64 44 46, 0777 64 44 46. Najua una maswali, unatamani ufafanuzi zaidi, basi mwanasheria yuko Hapa na lengo la yeye kuwa hapa ni kuweza kutufafanulia kuhusiana na hivi vifungu vya sheria ambavyo tunatamani kuvifahamu. Ni Alfred Afa, afisa sheria kutoka Miles Law Attorneys, na yuko hapa leo na majirani zako.
Lakini tunaendelea kwa sababu bado Azam TV wanaamua kuwapa burudani, na ukizingatia wana channel kama nyingi kweli kweli. Tukianza na Azam 1, kuna tamthilia nyingi ambazo ziko pale za Kiingereza, za Kiswahili, ambapo kuna Joanna, Mrs. Gracia na Old Man na Weekend Movie ambazo ni nyingi kweli kweli. Lakini tukija kwa upande wa Azam 2 tunaanza tamthilia ya Umi, lakini vile vile Six of Us, The Prize na Ottoman ambayo imepamba moto. Sinema zetu noma ni noma kweli kweli. Kombolela na filamu mpya za Kitanzania ambazo hujawahi kutazama popote, na hii itakamilisha msimu wako huu hapa wa shangwe na burudani, tabasamu. Kwa hiyo jamani, mapema hakikisha kisimbuzi chako kina kifurushi, na kama huna lipia 28,000 tu, pesa halali ya Kitanzania, ili usipitwe na burudani hizi hapa kutoka kwa Azam TV.
Sawa, sasa mwanasheria itabidi uvae headphones ili uweze kumsikia msikilizaji anapopiga simu na kuuliza swali lake. Ngoja tuanze na huyu hapa. Ukipiga simu zima redio yako ili tuweze kusikilizana, ili kusiwe na kelele za hapa na pale. Kumbuka leo tunazungumzia kuhusiana na, tunaangalia kama kuna adhabu au kifungu chochote cha sheria ambacho kinambana mwanaume ambaye amekataa mimba ama ametelekeza watoto, kwa maana ya kwamba hatoi huduma kabisa kwa watoto wake. Kwa hiyo tupigie simu hapa, uliza swali lako kabla hatujakunja jamvi letu. Jirani iko hapa mpaka saa 8 kamili za mchana. Kinara Mariam Kitosi, Umi Suleiman, DJ Na ndo wenyeji wako mpaka muda huo. Namba ni 0777 64 44 46, 0777 64 44 46. Nimeitaja mara nyingi maana wanasema watu tunataja kama tuna rap. Hawaisikii eti. Kwa hiyo utatupigia simu. Sasa mwanasheria, okay, ngoja tumsikie huyu kwanza. Hello? Hello?
Hello.
Habari yako?
Hello.
Nakusikia, unaitwa nani na unapiga simu toka wapi?
Hello.
Hello.
Mambo yameingiliana.
Hello.
Tujaribu na mwingine.
Wakili mwanasheria alikuwa anasema kuhusiana na mwanaume hawezi kupelekwa jela. Sasa kama atapelekwa jela itakuwaje wale watoto? Lakini adhabu si kupelekwa jela tu. Ndio Umi pia alichosema kwamba mtu anaweza akawa na uwezo mzuri wa kifedha lakini hashiriki bado malezi.
Adhabu ziko nyingi sana,
Hello? Hello?
Hello.
Habari?
Hello.
Habari yako?
Hello.
Nadhani kuna shida kwenye
Na tena ni raha kweli kweli, maanake wanaume ndo ambao wanapiga simu. Kwa hiyo wao ndo ambao wanazungumzwa hapa. Kwa hiyo watatueleza vizuri, bila shaka maswali yao yatakuwa yana tija zaidi kuliko wanawake.
Wanawake wangepiga ndio ingekuwa vizuri,
Wanawake wangeongea mwanamke akipiga ataongea kwa mihemko, yani ataongea kwa emotion zaidi.
lakini ndo mhusika mkuu, kwa hiyo ana haki hata akiongea kwa emotions, kwa sababu yeye ndo anajua machungu ya kulea mtoto.
Atazua taharuki sasa.
Ngoja tumsikie huyu naye. Hello? Hello? Mbona nikisema hello ya kwanza wananisikia lakini. Anyway, tukamilishe jamvi letu kwa kupata ushauri kutoka kwa mwanasheria hapa. Ushauri kwenda kwa jamii, kwa wanawake pamoja na wanaume. Mwanamke inapotokea ameachiwa majukumu ya kulea watoto peke yake, nini anachotakiwa kufanya? Na pia uwape ushauri wanaume ambao wanatelekeza watoto wao na kuingia mitini kisa tu penzi limekufa ama ndoa imevunjika.
Asante. Labda ningeanza na upande wa wanawake, ni kwamba kama una uhakika kwamba baba wa mtoto yule ambaye unamlea peke yako, baba yake anafahamika vizuri, njia za sheria zipo za kuzifuata. Unaweza kwenda katika kufuata ngazi zote za ustawi wa jamii mpaka utafika kwenye mahakama zetu. Sheria zipo wazi, sheria ya mtoto, haki zake zote zimewekwa wazi. Sheria ya ndoa pia imetamka haki za matunzo na malezi kwa watoto. Vyote hizo unaweza kupitia utaratibu wa kisheria na ukaweza kupata haki za mtoto ambazo anastahili. Lakini kwa kina baba ambao wanakimbia aidha majukumu yao, Tunawashauri tu kwamba ni vizuri kuzingatia wajibu wa malezi kwa watoto, kwa sababu ni kweli sheria zipo. Kuna uwezekano mkubwa iwapo mama mtoto anaweza akathibitisha kwamba ni kweli wewe ni baba halali wa mtoto, anaweza akakufia kwenye vyombo vya sheria na ukaweza kuwajibika kwa namna moja au nyingine.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.